Ndiyo maana wana wa ilmu wakasema alfiqhu zada almutaabbid wa aunu almustarshid. Fiqhi inakuwaga inamzidishia mwenye kuabudu na inamsaidia uongofu mwenye kuabudu. Fiqhi inakuwaga inamsaidia mwenye kuabudu na inamsaidia uongofu mwenye kuabudu. Wa man qalla fiqhuhu saa, yule ambaye fiqhi yake itakuwa ni ndogo, mara nyingi akisali anakuwaga anakosea. Waislamu wengi tunasali lakini tunakosea, haswa katika huyu mlango ambao tunauanza ndanimo. Utakutana kuna mengi ambayo watu wanayafanza lakini wanakosea. Waman qalla fiqhuhu, yule ambaye fiqhi yake itakuwa ni ndogo, saa fi'luhu, huyo atajikuta amekosea katika matendo yake. Wa ardahu jahaluhu, na utamwangamiza ujinga wake. Ujinga unaangamiza, unamwangamiza mwene nao. Watu wengi hawataki kusoma na hawataki kusikia madarasa, na hawa ambao hawataki kusoma wala hawajipi muda wa kusikia madarasa ndiyo wa mwanzo kukaa wanatoa fatwa miongoni mwa fatwa za dini. Utamkuta mtu amekaa anakuchambulia masala fulani. Iwa wewe masala unayachambua umesoma? Ah, tunasikiaga mawaidha, eh? Tumesikia kwa shehe fulani anatoa fatwa. Allahu akbar. Waheshimiwa watukufu Islam, almashu ala aljawrabaini, nifateni vizuri, kupakusa soksi. Kwanza hili ni jambo ambalo halikuthibiti kwa Mtume. Tunaanza masala, hakuna hata hadithi moja, hapana hadithi sahihi, hakuna hata hadithi dhaifu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inaonesha kwamba Mtume aliwahi kupakusa soksi zake. Tuko pamoja jamani? Nifateni vizuri. Hakuna hadithi inaonesha Mtume aliwahi kupakusa soksi zake hata moja, hata hadithi dhaifu. Na ndiye maana haya masala pako ikhtilafu. Kuna baadhi ya watu wanakwambia hili jambo halijuzu katika dini, lakini wanakosea, linajuzu kwa sababu zipo dalili nyingi, dalili nyingi zinazoonesha kwamba maswahaba walikuwa wanapakusa soksi, na haya yote tutayaona. Sasa mbona tuliwahi kusikia Mtume siku moja kadha wa kadha wa kadha, haikuwa soksi, ilikuwa ni viatu vyake vile vyepesi, al-khuffain, kwa sababu pako al-khuffaini wal jawrabain. Jawrabain ndio soksi, al-khuffaini ni vile viatu vyepesi, vile ndio ambavyo Mtume alipakusa eko. Ama soksi hakuna athari kutoka kwa Mtume. Kilichopatikana kwenye soksi ni dalili ya maswahaba, athari kutoka kwa maswahaba. Na katika ilmu alqiyas inakubalika, na vitendo vya maswahaba ni hoja katika dini. Kitendo cha sahaba ni hoja katika dini. Zipo athari nyingi zinaonyesha maswahaba ridwanullahi alaihim walipakusa soksi zao. Sawa watukufu Islam.